Jamani, tunaposema kwamba kupitia M BET ni simple tu, huwa tunamaanisha, maana kama mnavyoona ni simple tu. Washindi wangu wenyewe wamevaa ni simple tu. Ushindi na M BET ni simple tu. Hawa ni washindi wengine wa Perfect 12. Kwa mwaka huu ni washindi wa 5. Tukikumbuka nyuma kidogo, kabla ya corona kulikuwa hakuna mshindi yoyote wa Perfect 12, lakini baada tu ya corona M BET ilipata washindi wawili wa Perfect 12, lakini hao walikuwa mkoani, na kwa sababu ya kipindi kile ilikuwa ni mambo ya corona, kusafiri ilikuwa ni shida, kwa hiyo ikabidi wao wenyewe wazipatie hela zao huko huko. Na Mungu pia akabariki tena. Baada ya hapo tena tukapata mshindi mwingine mmoja wa Perfect 12, lakini bado ilikuwa ni kipindi cha corona, kwa hiyo kule kusafiri, social distancing ambao ilikuwa ni moja ya kampeni yetu kwa tunaifanya, tukasema hapana, hatuwezi kujumuika na hawa washindi kuweza kuwapa zawadi. Kwa hiyo tukamtumia huyo mshindi mwingine zawadi yake. Lakini sasa hivi baada ya janga la corona kupotea kabisa nchini Tanzania, baada ya Mheshimiwa Rais kuleta maombi ya kuikataa corona na Mungu akaibariki Tanzania, tukawa tumeondoka na corona. Sasa Mungu amewabariki Watanzania wengine wawili ambao wako mbele yangu sasa hivi, ambao wao ni washindi wa jackpot pendwa ya Perfect 12. Kwa ujumla wao wameshinda milioni 158,930,480. Lakini kama ilivyo ada ya Perfect 12, washindi anapotokea zaidi ya mmoja lazima wote watagawana haki bin haki. Huyu atapata nusu na ndugu yangu Felix pia naye atapata nusu ya hiyo hela ambayo ni milioni 79 na ushare fulani hivi, ndo wao ambao wamegawana. Leo hii wako mbele hapa, kila mmoja na story yake ambayo ni ya tofauti. Ndugu yangu Twalibi ametokea mkoani Morogoro, ndugu yangu Felix ni daktari ametokea mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo wote wako hapa kuja kupokea hela zao na kwenda mikoani mwao kwenda kusema hakika M BET wanachokifanya ni kitu sahihi, wanachokifanya ni wazi kabisa. Sijuani nao mimi, ndo mara ya kwanza kuja ofisini kwetu, wameiona ofisi, story yao mimi zaidi ya kujua wanapotoka sijui, lakini mbele yenu leo hii wataisema story yao na wao pia watakuwa wanaweza kupaza sauti kwamba M BET hakika ni simple tu.
Mimi ni Twalibu Ayubu, natokea mkoa wa Morogoro, Ifakara. Mimi ni mkulima wa muda mrefu wa Ifakara huko, na nimekuwa nikicheza M BET kwa muda mrefu pia nikitegemea iko siku nitapata. Na kiukweli siku ambayo nilikuwa sijui, Allah kanifanyia wepesi, nimepata, na leo niko hapa kupokea zawadi yangu. Kuna mashamba nilikuwa nalima, mengine nayashindwa kuyalima kwa sababu ya hali, kwa sababu kila miaka inavyozidi kwenda kilimo kimekuwa kama kinashuka fulani kwa sababu ya gharama ya pembejeo. Kwa hiyo tunakuwa tunawekeza pesa kwenye kilimo, lakini tunakuja kupata tofauti na tulichowekeza. Kwa hiyo tukawa tunashuka tu. Kwa mfano mwaka jana tumelima eka nyingi tu, lakini zimechukuliwa na maji zote. Kwa hiyo ni hasara pia ambazo zinapatikana katika kilimo. Tunatumia vifaa vya kulima, hatulimi kwa mkono. Kilimo cha umwagiliaji maji kina mitihani kidogo. Tutalima hiki kitu tulicholima na tukapata hasara, tutarudia tena. Mimi kwa bahati nzuri au mbaya, toka nikiwa mtoto sijawahi kushabikia mpira.
Unapenda mchezo gani labda mwingine? Mbali na mpira labda.
Mbali na mpira kwa kweli ni kazi tu. Kazi naipenda sana. Yaani umri huu nilivyo, ukinipa kazi hata kama ni ngumu vipi.
Sasa umetabiri vipi wakati wewe hupendi mpira?
Kutabiri na kupenda vitu vile tofauti.
Asante. Safi sana. Ndio maana mashabiki wengi wa Manchester United wanaumia sana.
Kwa hiyo majina naitwa Felix Simba, natokea Ruvuma. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa sababu nimefanya hii shughuli ya kubeti kwa muda mrefu kidogo. Lakini na mimi pia nilikuwa na matumaini, namuomba Mungu kwamba siku moja na mimi nije nifanikiwe. Nashukuru nikafanikiwa, nikacheza, nikafanikiwa, nimepata na mimi ushindi kwenye M BET.
Nice.
Yeah. Hivyo. So, ilikuwa nzuri, nilifurahia. Nilifurahia kwa sababu unajua nimepata pesa na ilikuwa ni mategemeo yangu kwamba kuna siku nitakuwa mshindi. Kwa hiyo ilikuwa nzuri. It was very grateful.
Katika kubeti labda timu gani ilikuwa inakusumbua sumbua matokeo yake?
Timu ambayo saizi inasumbua kwa nje kwa kweli ni Manchester. Manchester inasumbua. Inasumbua ukibeti Manchester United.
Inasumbua.
Inasumbua ukibeti unashangaa unapigwa. Kwa hiyo saizi timu ambayo ina uhakika nayo ni Arsenal. Arsenal saizi iko vizuri. Ukicheza unajua utashinda tu. Na of course ndio timu yangu naipenda.
Na leo vipi leo?
Yeah.
Leo Arsenal na Liverpool inakuwaje?
Ushindi upo. Ndio. Usikate tamaa. Unajua mchezo huu ni wa bahati nasibu. Usikate tamaa. Hauna kusema kwamba mimi ni mzoefu sana, hamna. Unaweza ukacheza leo tu ukafanikiwa. Nakumbuka safari moja niwahi kucheza nikafanikiwa, lakini sio kwenye hii ya 12 perfect. Nilicheza lakini nilikuwa naliwaliwa, nikacheza nikapata. Baadaye nikasema sasa huku nahama napanda juu kidogo. Kwa hiyo sasa nikawa nacheza kwenye perfect tu kila mara kwa mara perfect perfect. Then nikafanikiwa.
Safi sana.
Sawa.
Kwa jina naitwa Shaban Rashid Mwanga, ni mkuu wa kitengo cha mchezo wa kubahatisha kwa mkoa wa kodi wa Ilala. Tukiwa kama TRA tunapenda kuwapongeza washindi wetu wa leo walioshinda Perfect 12, Bwana Twalib na Felix. Tunawapongeza sana na tukiwaambia tu kwamba pesa walioshinda 20% itakatwa kodi kwa mujibu wa taratibu za serikali. Kwa hiyo ukiona M BET wamekuingizia pesa pungufu 20% usistuke, ni utaratibu wetu na ndio maana tuko hapa kuthibitisha hilo. Hiyo ni kodi ambayo inalipwa na M BET. Na pia nipende kuwapongeza M BET kwa kuwa walipa kodi wetu wazuri, na tungewasihi na wengine waendelee kulipa kodi vizuri. Na mwisho kabisa ningesema tulipe kodi kwa maslahi ya nchi yetu. Asanteni.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.